Tunaendelea na hadithi nambari 3201. Wa an Ibn Abbas radhiallahu anhu, huyu anakuja kwa mara nyingine Ibn Abbas. Na ukiona hivi kaweka Ibn Al-Majd bin Taymiyyah kule Ibn Abbas, na hapa tena Ibn Abbas kwa njia nyingine, si kwa njia ile ile, wapokezi wengine. Qala jaa Umaru ila nabii sallallahu alayhi wasallam, kaja al-Faruq Umar faqala, akasema ya Rasulullah halaktu. Hapa ndio maadui wanapochukua pointi. Halaktu, nimeangamia. Kwa sababu tujue kwamba Umar al-Faruq Umar ni katika watu wa ni wapi? Maka, Madina. Haya, watu wa Maka, hii tendo lake yeye katika kujamii ile staili ya watu wa Maka, umeelewa? Sasa alipokuja watu wa Madina na kataa, yeye akajua jambo hili labda linakuwa na ishkali, ndio akasema halaktu ya Rasulullah, nimeangamia. Qala wama alladhi halakaka, ni jambo gani lilokuangamiza? Qala hawaltu rahli, nimebadilisha mke wangu, yani nimemwendea taratibu ambazo sile walizotaka watu wa Ansari, umeelewa? Na inafanywa pia hii katika sababu nuzul. Falam yazid alayhi shay, hakuzidisha kitu. Falam yarud alayhi shay, lakini bwana mtume hakumjibu, alikaa kimya, anasubiri aya. Sasa nachukuliwa hapa kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ataruhusu kwa utaratibu huu au vipi? Ule kumwingilia mke katika mahala pa kizazi, lakini kwa staili nyingine, kinyume cha utaratibu waliozoea watu wa Madina. Qala, anasema Ibn Abbas hapo, fa auha Allahu ila rasuli, Allah akampelekea wahi mjumbe wake aya hii, nisaukum harthun lakum fatu harthakum anna shi'tum. Hii ni dalili pia nyingine ya kuonyesha sababu nuzuli aya hii imeshuka kivipi, na sababu nuzuli inasaidia vile vile katika kufasiri Qur'ani. Kisha akasema Bwana Mtume sasa anasema aqbil wa adbir, yani kaa naye kwa mbele au kwa nyuma, lakini muhimu maana gani? Akizazi. Lakini akasema wattaqu dubura, ogopeni sehemu ya ile kinyume cha maumbile, walhidhata, hapo bikasri hai walhidhata, ingaje kwenu kuna fatha ndio. Kwa hiyo mtu akiwa mkewe katika sehemu mbili haruhusiwi kumwingia mkewe katika sehemu ile ya kizazi, lakini akiwa katika siku zake ni haramu. Haruhusiwi vile vile kumwingia mkewe mahali ambapo si pa kizazi. Kataja sehemu mbili hizi, ndio akasema wattaqu dubura walhidhata. Tayeb. Sasa hapa maadui anachukulia kwamba Umar alikwenda aliposema nimegeuza kwamba kafanya njia ile ya kinyume, na kuambia utaratibu wao watu wa Maka kabla hapo ilikuwa halijulikani tendo hili kabisa, halijulikani tendo. Unaona? Yote kutaka kuchafua tu, wana njia, kuna watu fulani wanakusudiwa kuchafuliwa. Sasa natafuta sababu zote kuonekana Umar mwenyewe alikuwa akifanya hivyo. Na kuna hadithi nyingine ikapokea Umar kwamba ni haramu kufanya hivyo. Tuimalizia hadithi hii, wa an Jabir anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala istahyu fa inna Allah la yastahi min alhaqi. Oneni haya, lakini haki Allah subhanahu wa ta'ala haachi kubainishi haki. Kwa nini? La yahillu ma ataka an-nisaa fi hushushihinna, si halali kuingia kwako ukamwingilia mke mahala ambapo si pa kizazi, ukamwingilia katika mahala pachafu. Tuko pamoja eh? Sasa nataka kidogo muda uliobaki huu tufungue kidogo, tugawe misahafu tuangalie naandika aya gani? Surat Maryam aya 16. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Qala Allah ta'ala wadhkur fil kitabi Maryam, kumbuka taja, wadhkur, taja habari za Maryam fil kitabi, ndani ya Qur'an.
Idh intabadhat min ahliha, wakati alipojiweka mbali na watu wake, akakaa makana sharqia, mahali pa mashariki. Wengine wanasema katika nyumba ya ami yake Sayyidina Zakaria, au wengine wanasema katika Masjid al-Aqsa. Maryam habari zake ndefu sana, kwa kifupi ni msichana aliyojenga mfano katika wanawake, ambaye yeye kajitoharisha mpaka Allah akamsifu kwa alikuwa tohara wa ifa. Alikuwa ni walii, hakuwa ni mtume, alikuwa ni walii, lakini mwenye karama kubwa sana. Maryam ni mwanamke wa pekee aliyotajwa na Al-Qur'an. Alikuwa na sura, mwanamke pekee ambaye kwamba ana sura nzima ya surati Maryam. Haya. Sasa angalia, taja ndani ya Qur'ani habari za Maryam alipojitenga akajiweka mbali na watu wake kwa ajili ya ibada, makana sharqia. Wakati mama Hanna mama yake Maryam alipokuwa ana mimba, akatamani kwamba azae mtoto wa kiume ili awe ni mhudumu katika Masjid Aqsa, lakini Allah hakufanya hivyo. Allah akampa mwanamke. Mwanamke huyu bora kuliko angepewa mwanamume. Mwanamume ingekuwa ni mtumishi tu katika Masjid Aqsa. Huyu ni mwanamke ambaye kajenga mfano wanawake bora na akamzaa mtume. Sasa anasema fatakhadhat min dunihim hijab, akajitengenezea mwenyewe mbali na watu wake pale pazia, hata kuchanganyika na watu kwa ajili ya kutaabadi. Allah anasema farsalna ilaiha ruhana, tukampeleka sisi mjumbe wetu ambaye ni Jibril. Jibril aitwa ruh kwa sababu kazi yake kuteremsha Qur'an. Qur'an ni uhai kwetu sisi. Alipokuja Jibril kwa sura ya mwanadamu, fatamathala laha, akajifananiza mbele ya Maryam kuwa ni basharan sawia, ni mtu sawa sawa. Kwanza hapa kabla hujafika mbali, ni utukufu wa Bibi Maryam. Ni msichana wa kawaida tu, Allah akamtuma Jibril kwa sura ya wanadamu. Mambo haya alipelekewa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa Jabal Hira anaabudu pale, akaja Jibril kwa sura ya mwanadamu. Qalat, alipomwona mwanamume, na anasema Al-Hafidh Ibn Kathir rahmatullah alayhi, anasema alikuja kwa sura ya kijana barobaro. Kwa nini? Si kwa maana Maryam amtamani, Maryam hatamani mtu bwana, mcha Mungu moja kwa moja, yeye atamtamani, atamani ibada yake tu kwa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kaletwa kwa sura hiyo kwa lengo la kwamba asiogope akimwona kaja malaika kwa sura ya ovyo ovyo, sura ya kutisha. Mtu yote akiwa anatisha unaogopa yeye. Akija mtu akiwa kakaa ovyo ovyo anakuuliza swali barabarani umjui, utaogopa. Lakini kama mtu anaonekana sura yake nzuri, ishara mtu mpole, utakaa usikilize. Kwa hiyo ndio hikma Allah kumtuma Jibril awe ajifananishe na mwanadamu sawa kwa sawa. Haya, alipofika Maryam akaona kaingia vipi hapa mwanamume? Mimi sitaki mwanamume hapa, nimekaa katika faragha peke yangu kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Na kwa taarifa yako na kwa faida moja, watu wawili wakajipinda kufanya ibada, Allah subhanahu wa ta'ala huleta maajabu. Watu wawili, kwanza mwanamke akifanya ibada kwelikweli atakuwa na karama kuliko yeye mwanamume. Na vile vile kijana mdogo akibada katika umri wa murahaka, katika balighi, hana nguvu, akijipinda kwelikweli akifanya ibada ataona mambo ya ajabu kuliko haya unaona wewe mzee umekaa 60 70. Hii ni siri ipo katika maumbile ya mwanadamu alivyo. Sasa hapa Maryam kwa ucha Mungu wake akaonyeshwa karama nyingi sana. Sasa akaingia vipi mwanamume kwangu? Qalat inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya, mimi najilinda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwako wewe, ikawa wewe ni mcha Mungu, usije bwana, mimi sitaki mwanamume hapa. Qala Jibril anasema mimi sikuja kama ni mwanamume wala kama malengo mengine yote, innama ana rasulu rabbiki, hakika sio mwingine, mimi ni mjumbe wa Mola wako, mimi ni mjumbe kutoka Mola wako. Nimekuja kwa nini? Liahaba laki ghulaman zakia, nikupe bure Mtoto mzuri tahir ambaye nani? Ni Nabii Isa. Sasa hapa kidogo unasema lahaba, mtu akisema wahaba kakupa bure. Nini kakupa bure? Tofauti na wanawake wa kawaida wanapata mtoto mpaka ahangaike, mpaka paolewe, mpaka afanye hivi. Kaja Jibril akasema mimi nitakupa mtoto, Allah akaniamrisha nikupe nini? Mtoto mzuri tahiri. Qalat, akasema Maryam, anna yakunu li ghulamu, vipi nitakuwa na mtoto mimi? Hapa ndio nakuja pale mahali nitakapopagusa. Anna yakunu li ghulamu, vipi nitakuwa na mtoto? Walam yamsasni basharu, hajakuwa sikuguswa na mtu yoyote, yani sijaolewa mimi, bado ni mtoto wa kike bikra, sijaolewa, batuli, ndio maana ya bikra. Sasa nitapata mtoto kwa njia gani? Walam aku baghia, wala sikuwa mwanamke mzinifu, wala sikuwa. Inakuja pale kwamba haiwezekani kupatikana mtoto mpaka apatikane maji ya uzazi ambayo ni mayai ya mama. Mwanamume si yuko tayari. Hasa hapa ikiwa mume yupo ana hiyo mbegu na mama naye Shapata sehemu ngapi? Mbili katika sehemu muhimu. Walam aku baghia, na mwenyewe anathibitisha kwamba hapa hakuna manii upande wa Maryam, hakuna manii. Manii yanapatikana kwa njia gani sasa? Mimi sikuolewa wala sikuzini, manii yatakujaje mpaka iwe mimi nimeumbwa kutokana na manii? Umbo lake ni tofauti na alivyoumbwa mwanadamu mwingine. Akajibu nini Jibril? Qali kadhalika, ni hivyo hivyo ulivyo sasa, wewe msichana tahiri, umejistiri, hujaolewa wala. Angalia Jibril hapa kwa idhini yake Allah amthibitishia kwamba wewe ni msichana safi, wewe ni msichana safi. Lakini qala rabbuki, Allah kishasema huwa jambo hilo la wewe kupata mtoto katika hali kama hiyo, alayya hayyinun, Allah anasema juu yangu mimi jambo jepesi tu, mara moja utapata mtoto tu. Kwa nini? Walinajalahu ayatan, tumfanye mtoto ni muujiza linnas, kwa watu. Maana mtihani unakuja, wengine utakataa, wengine utakubali. Wa rahmatan minna, rehema kutoka kwetu sisi, kwa sababu atakuja mtume watu wapate uongofu kutoka kwake. Kisha akamalizia Jibril akasema wa kana amran maqdiya, limeshakuwa jambo ambalo lishapitishwa tayari, lishahukumiwa, hamna mjadala hapo, wewe utapata mtoto tu. Ghafla sasa fahamalathu, hapo hapo akachukua mimba. Ni kwamba anasema Al-Hafidh Ibn Kathir rahmatullah alayhi, hapo hapo alimpulizia roho alikuwa naye Jibril, kaja naye akampulizia roho ikaingia. Wanasema mufassiruna, kalikuwa kavaa kanzu yake ikaingia katika sehemu ile ya wazi, katika yani kama hivi shingoni mwake ikaingia roho. Ikaenda wapi? Kule mahali tunapokuwa tunapoambiwa ujiepusha naye mwanamke ikiwa katika siku zake. Umeelewa? Inakwenda wapi? Inakwenda katika uterus, katika mahali pa kizazi pale. Kwa hiyo kampulizia ile roho ikaingia katika sehemu ya wazi katika ya nguo yake aliyoivaa, ikashuka mpaka pahala pale mahala palipofaa kuingiliwa, ikaingia roho katika mahala pa kizazi pale, ikawa tayari mimba, na akaishi nayo. Jamhuri anasema kwa muda miezi 9 kama nilivyosema. Ndio hapo fahamalatuhu, akaichukua mimba hiyo ya Nabii Allah Isa alayhi salam. Fantabadhat bihi makana qasiya, kisha akaondoka hapo kwenda mahala palipokuwa mbali na watu. Hapa kuna kitu kimoja nataka nitoe faida. Tumesisitiza kwamba Qur'ani isifasiriwe kiakili akili mpaka kwa ulumu zake. Miongoni mwa ulumu zake ulumu za lugha. Nilipokuwa niko Arusha wakati huo, nafikiri mwaka 88 au baina 88 82, niliwahi kukaa Arusha kule nikafundisha, na nilikuwa na darasa la tafsiri katika msikiti mkubwa Arusha ambao uko baina Pangani na mtaa wa Pangani na Bondeni nasema. Nafikiri mnaujua msikiti mkubwa wa Arusha mpaka leo upo, msikiti mashuhuri. Pale nilikuwa na darasa la tafsiri nikifasiri. Sasa mimi nilikuwa na rafiki yangu mmoja ni Mchaga wa Machame. Kumbuka jina lake kiitwa Hassan kama hivi. Alikuwa rafiki yangu sana.
Alikuwa rafiki yangu sana, akaja siku hiyo uso mweusi, nini bana, akasirika bana, kuna watu wanamtukana Sheikh Farsi bana, wanamtukana Sheikh Farsi, wanasema Sheikh Farsi eti kakosea pale katika aya aliposema hapa, aliposema fahamalatuhu, Farsi akasema akachukua mimba yake, yani kumbe Farsi anakusudia kule mtoto, yani Bibi Maryam kachukua mimba ya Jibrili, unaona, kachukua mimba ya Jibrili ile fahamalatuhu, kachukua mimba yake Jibrili, si ndio alikuja akampulizia pale. Akamwambia bwana, sikiza ngombe Hasan, huyu mtu anasema hivyo hajui Kiswahili wala hajui nahwu, hajui Kiswahili wala hajui nahwu. Kwanza Waswahili hawasemi hivyo, mama hasemi hivyo. Mimi bwana, ilipotokea mapinduzi, mimi nilikuwa na mimba ya Ahmad, kuna maana mumewe hasemi hivyo mtu kwa Kiswahili. Maana yake nina mimba ya mwanangu Ahmad, nilikuwa na mimba ya Ahmad, si kwamba na mimba ya Ahmad kwa Ahmad mume wangu. Lugha sijui nyinyi kama Kiswahili mnakitumia vipi. Tuambieni nyinyi wengine mnatoka Bukoba, wapi mnatoka Tabora, ndio lugha imetumia. Kachukua mimba yake, yani mimba ya mtoto wake bwana, sio mimba ya alikuja kumpulizia. Sasa haya ni matatizo ya kutokufahamu lugha. Hii Kiswahili pia hajui. Farsi ni mwanazuoni mkubwa sana. Tafsiri Sheikh Abdullah Said Farsi katika mfasirina wakubwa, kabla yake yeye hajapatikana mtu mfasiri kama hivyo. Zilikuwepo tafsiri za nusu nusu, lakini yeye ndio alikamilisha kufasiri Qur'ani yote. Kwa hiyo na ni mtaalamu wa fasiri na ni mshairi yeye mwenyewe. Yeye anayo mashairi ya Kiswahili, hawezi kusemea lugha ovyo ovyo. Huyo anamwambia haelewi Kiswahili, anasema hivyo. La kwanza. La pili, hakusoma nahwu, hakusoma nahwu. Haya, Rajabu jitayarisha hapa. Kisa nini? Naambia angalia hapa, fahamalatu, kuna dhamiri hapa, kuna dhamiri. Na watu wa nahwu wasema aldhamiru yaudu ala aqrabi madhkur, ndio adatan, sio bwana? Aldhamiru yaudu ala aqrabi madhkur. Hataja ameanzia wapi pale? Ameanzia qala innama ana rasulu rabbiki liyahaba laki ghulaman zakia. Sasa Jibril katangulia kutajwa, kisha kaja ghulaman zakia. Kwa hiyo dhamiri itarejea kwa ghulaman zakia. Hii mimba ni ya Isa, umeelewa bwana? Sasa haya matatizo ndio yanatupata sisi tunapokurupuka kufasiri Qur'ani tu kwa haraka haraka tu kwa malengo yale tunayokusudia. Wakati kuwa na malengo, mtu anajaribu kubuni tafsiri kwa lengo lile anataka yeye aonekane kwamba kafanikiwa, kama kumshtumu mtu au kufanya nini katika ile propaganda yake anayokusudia. Hapa tumefika sisi, alhamdulillah, mlango huu tumemaliza. Kwa hiyo tutaendelea na mlango mwingine utakaokuja katika wiki ijayo insha Allah taala. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum wa sallallahu ala Muhammad wa alihi wasallam, wallahu a'lam.